Majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi. Jina lapita majina yote, ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi.
Sina jina
You are watching the GSI TV, reaching the unreached worldwide with the gospel of Christ.
Jina lapita majina yote, ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi. Jina lapita majina yote, ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, damu yake na sadaka imetukomboa. Ni Yesu.
You are watching the GSI TV, reaching the unreached worldwide with the gospel of Christ.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakuinua, tunakutukuza na tunakuheshimu. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliyefika hapa, na pia asante kwa sababu ya baba yetu Bishop Pius Muiru na mama yetu Reverend Dr. Lucy Muiru. Asante kwa sababu umeendelea kuwainua na kuwafanya kuwa wazazi wetu ambao wanatulea vizuri. Bwana Yesu, ninapolileta neno lako kwenye madhabahu haya, ninaomba ukanitumie vile upendavyo.
Utainua watu, utabariki watu, utawatia moyo waliovunjika moyo, na utukufu wote na heshima zitakurudia wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Na si umpigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba,
pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba, twakuinua.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Mikono juu. E Baba, e Baba, e pokea sifa.
E Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, pokea sifa ye.
E Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Nairobi hii. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa.
Piga makofi, shangwe na vigelegele. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe.
Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe.
Lazima neno, Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe.
Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe.
Lazima neno, Wamama wakikataa wazee wahubiri, vijana wakikataa wazee wahubiri. Sema lazima neno,
Lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe.
Inua mikono yako juu kila mmoja, sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo
siku ya leo ukanitembelee, ukanihudumie.
ukanitembelee, Ukanihudumie.
Sema kwa nguvu, ukanitembelee.
Ukanitembelee.
Sisikii watu, sema ukanitembelee,
Ukanitembelee,
ukanihudumie vile upendavyo, kwa jina la Yesu.
ukanihudumie
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Nilikuambia jana ya kwamba hii inaitwa maximum, mahali mateso yako yote yanaisha, mahali kilio chako chote kinaisha. Nasema hii inaitwa maximum. Mtu wa keyboard, twende pamoja. Nasema mahali panaitwa maximum ni mahali mateso yote yanaisha. Nasema ni mahali mateso yako yote yanaisha. Sijui ni nini ambacho umekipitia, lakini nimekuja nikuambie leo ya kwamba kilio Chako kinafika mwisho, na leo nimekuja nikuambie kinafika mwisho. Matatizo yako yanafika mwisho, kukataliwa kunafika mwisho, mahangaiko yako yanafika mwisho. Unaweza enda mahospitali zote, unaweza zunguka makanisa yote, ukifika maximum, umefika mahali shida zako zinaisha. Siko na watu ndani ya nyumba, inua mikono juu, sema maximum, sema tena maximum. Ukisikia maximum sio minimum. Nasema maximum ni maximum, na kama tuko maximum, shida yako inafika mwisho. Nimekuja nizungumze na watu leo, hautavuka 2024 na hiyo mateso, hautavuka 2024 na hiyo mateso. Uliza jirani yako, do you know where you are? Hauongeleshi jirani yako kwa nini? Uliza jirani yako, do you know where you are? Mwambie you are in maximum miracle. Haunielewi? Maximum miracle. Yani miujiza leo itatendeka ya maximum. Leo najiunganisha na neema ya baba yangu na mama yangu Bishop Pius Muiru. Natangaza hiyo neema ianze kutenda kazi kwa anga ya mtu, ianze kufungulia mtu njia aliyefungiwa njia, maana tuko Maximum Miracle Center. Nasema Maximum Miracle Center. Ukiingia hapa na mateso, hautatoka na mateso. Ukiingia hapa na kilio, hautatoka na kilio. I wish mic inaweza tengenezwa zaidi ya hivyo. Nasema ukiingia hapa na mateso, hautatoka na mateso. Nasema hautatoka na mateso. Akuza jirani yako mwambie niko maximum. Niko maximum. Niko maximum. Walikuoa ukaachwa, nimekuja nikuachilie na neema ya baba yangu Bishop Pius Muiru, nikuambie by that grace, utaolewa tena, hata kama ulizalishwa watoto tatu, hata kama ulizalishwa. Dakika chache nikufundishe alafu nikuombee. Kilichonifikisha hapa na kitakachokupeleka the next level nikuonyeshe. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya wazazi wangu wameniruhusu nikanyage kwenye hii madhabahu. Sio kawaida, sio kawaida. Ninanyenyekea sana kuwa hapa. Wako watu wangefaa kuwa hapa wakubwa kuniliko, lakini wakaona yule mdogo kama Daudi. Ninamshukuru Mungu na nashukuru wazazi wangu. Ni kibali kikubwa na nanyenyekea sana, maana hata kuna ndugu zangu wakubwa wako hapa, na maana atanitumia kama chombo Mungu. Ninajua hata wewe utatumiwa kama chombo. Sasa leo wakati ninakuja kwenye madhabahu, Mungu akanipea neno, kitabu cha Joshua chapter 1 from verse 1 to verse number 6. Joshua chapter 1 verse number 1 to verse number 6. Sote tuko hapa, wale wa maximum ni watoto wa baba mmoja, na hii neema itaflow kutoka kwenye madhabahu mpaka kwenye viti mpaka kwenye wale wanatuona kwenye television. Maandiko inasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nun mtumishi wa Musa, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Narudia verse 5. Hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Number 1, Joshua ni nani? Joshua ni mtoto wa Nun. Number 2, Joshua ni mtumishi wa Musa. Nisikize kwa makini. Before nikuwe mtumishi wa Mungu, ni lazima nikuwe mtumishi wa baba yangu. Ukitaka kesho utembee na mafuta ya baba yako, jifunze kutumika chini ya baba yako. Bado hujanielewa? Kuna vitu vya kuwekelewa mikono na kuna vitu sio vya kuwekelewa mikono. Joshua hakuwa pastor. Kwanza kuna vitu vya kuwekelewa mikono na kuna vitu sio vya kuwekelewa mikono. Joshua hakuwa pastor. Kwanza mwenye watu wangefikiria angechukua hii nafasi Joshua anachukua ni mtu anaitwa Haron, ambaye Numbers 12 walianza kumsengenya Musa, naye Mungu akawaita ghafla. Na tangu hiyo siku hiyo neema ilienda. Kumbe naweza tumika chini ya mafuta makubwa na nikakosa hiyo kitu kikubwa. Naweza tumika na mtumishi mkubwa kama Bishop Pius Muiru baba yangu, lakini mafuta yake nikayakosa, na mwingine akakuja vile amekuja lunch hour na akaenda nayo. Kupata mafuta ya baba yetu hayahitaji nikuwe boss, yanahitaji nikuwe servant. Sijui kama unanipata. Yaani ninaweza kuja kwa church na nipanguse hizi viti na niamue leo mimi ndio nitaosha hii kanisa, na nimepaki gari huko nje na niamue nioshe kanisa because kuna kitu najua nitakipata. Badala usubiri uwekelewe mikono, unakuwa mtumishi wa Mungu. Wale mumekuwa mkiserve kwa hii ministry, Mungu ameniambia anaenda kuwafanya mugraduate 2024. Bible inasema baada ya Musa kwenda, then Mungu akaongea na Joshua. Kuna level baba yetu anaingia, anapoingia kuna mtu hapa ndani ana graduate. Kwa mara ya kwanza Mungu akaongea na Joshua, akamwambia Joshua, Joshua wacha kulia, Joshua wacha kuhuzunika, sasa inabidi uinuke usonge mbele. Akamwambia Joshua, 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 ambaye ulikuwa mtumishi wa baba yako, sasa anza safari, songa mbele. Nimekuja niongee na watumishi wa baba yangu, nimekuja niongee na wao niwaambie, songa mbele. Wakati unatumika kuna watu walikuwa Kuvunja moyo, songa mbele. Wakati unaosha viti kupangusa nyumba ya Bwana, kuna watu wamekuvunja moyo. Wakati wa kutoa, kuna watu wamekuvunja moyo. Nimekuja nikuambie songa mbele. Mungu akamwambia Joshua, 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 inabidi uinuke usonge mbele. Na anamwambia kwamba kama nilivyokuwa na baba yako nitakuwa na wewe. Nimekuja na ujumbe mmoja leo nikuambie, Mungu ambaye iko na Bishop Pius Muiru atakuwa pamoja na wewe. Mungu wa Bishop Pius Muiru atatembea na watu hapa. Mungu wa Bishop Pius Muiru atainua watu hapa, atawapea kazi watu hapa. Mungu wa Bishop Pius Muiru anafungulia watu milango, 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 milango. Wapendwa, kuna milango inafunguliwa. Ni nani ambaye ataliamini neno? Bishop anaweka crusade na Wahindi wanafunga maduka. Hiyo ni nguvu ya aina gani? Hiyo nguvu ianze kutembea na watu. Mafuta yaliyokuinua yanaweza kakuangusha chini. Tumikia hayo mafuta, heshimu hayo mafuta. Kuanzia leo nimekuja kukufungua macho, because ukitumikia hayo mafuta yatakuinua kesho, yatainua watoto wako, yatainua nyumba yako, yatainua uzao wako. Biblia ikisema Joshua anaongeleshwa na Mungu, Mungu hakuongea na Haroni. Kuna watu wako nyuma sahi hata si watumishi. Kuna watu hata wengine ni maashas kule nyuma, lakini huwezi jua kesho utakuwa mhubiri wa kimataifa. Huwezi jua kesho utakuwa mwanabiashara wa kimataifa. Kesho utakuwa mwimbaji wa kimataifa. Leo Baba amenituma nikuambie ya kwamba kuna neema inaachiliwa, kuna neema inaachiliwa, kuna neema inaachiliwa. Yesu alikaa na kina Petero, Petero wavuaji samaki. Yesu alipoondoka, Petero akawa mtume, Petero akawa nabii. Yaani Yesu ameinuliwa, ameenda, kumbe ndio kuna mtu mwingine anainuliwa. Wapendwa, kuna mtu anainuliwa, kuna mtu anainuliwa, kuna Bishop Pius Muiru wengine wanainuliwa, kuna kina Bishop Reverend Lucy wengine wanainuliwa. Ingekuwa mimi ni wewe, ningepiga vigelegele. Sijui ninazungumza na nani, lakini kuna mtu mmoja ujumbe unasema, kama vile nilikuwa na Bishop Pius Muiru ndivyo nitakuwa na wewe. Kama vile nilikuwa na yeye, kama vile nilimtumia na ninavyomtumia, nitakutumia wewe. Kuna neema inaachiliwa. Hata Bishop akiwa hayuko, inakuwa ni kama yuko. Hata kwa nyumba yako panainuka mitume hapo ndani, panainuka maaskofu. Jana nilikuambia hawajaona bado maximum, hawajaona bado products za maximum zinakuja, products nzito. Wanainuliwa wahubiri wazito, wanainuliwa manabii wazito, watakaotikisa nchi, watakaotikisa nchi, watakaotikisa Afrika. Wewe ni mmoja wao. Leo na connect na mafuta ya Baba Bishop Pius Muiru na Mama Reverend Lucy, na mimi natangaza hii neema ifungulie watu milango, hii neema ifungulie watu milango, hii neema inue watu ambao hawaonekani, hii neema inue watu ambao watambulika. Kwa kutumika, mtu anaweza tumika kwa hii madhabahu na ghafla anapatwa na ugonjwa fulani akiwa hospitalini. Mungu anamkumbuka aliosha kanisa, Mungu anamkumbuka alimtolea Bwana. Kumbe kutoa ulikotoa sio bure, kumbe ni hazina uliweka.
In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, anga yako inafunguka leo, maisha yako yanafunguliwa leo. Nasema anga inafunguka. Neema Bishop Pius Muiru inafungulia watu milango. Kama niliokotea kipindi kinaitwa Hakuna Nuru Gizani, hiyo nuru inaingia kwa nyumba yako leo, inaingia kwa boma lako leo. Nasema nuru ingie, nuru ingie. Biblia inasemaje? Nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe, nilivyokuwa na baba yako nitakuwa na wewe. Wapendwa, wapendwa, Mungu wa baba yako ndio Mungu wangu, Mungu wa baba yako ndio Mungu wangu. Huyo Mungu wa baba yako anaenda kukufungulia milango. Sikiza, huwezi ishi bila baba wa kiroho. That is the fact. Na huwezi tembea na anointing yako hata siku moja. Mtu asikudanganya akakwambia na anointing yangu. Mtoto anatembea na anointing ya baba yake. Na huwezi amka asubuhi ukakuwa pastor. You have to serve. Yani lazima ukuwe chini ya mtu. Huwezi kuwa baba kama hukuwahi kuwa mtoto. Hello? Na huwezi pastor watu kama hukuwahi kuwa pastor. Yule anatokaga kabla hajaiva na aende afungue kanisa, haendangi mbali. Kesho utamwona amebeba mkoba anatembea barabarani. Ministry si kitu ya kuchezea, na Mungu anaheshimu kitu inaitwa baba. Ninaweza kutabiria vitu vingi, lakini kama uelewe principle ya baba utaumia. Mungu anakuja kwa Israeli na anawaambia mimi ni Mungu lakini wa baba zenu Abraham, Isaac na Jacob. Kwa nini aseme mimi ni Mungu? Kuna watu wako hapa wanasema baba yangu ako mbinguni. Ako mbinguni, abaki hapo mbinguni. Elisha alikuwa na baba anaitwa Elia. Timotheo alikuwa na baba anaitwa Paulo. Wewe ni nani? Baba yangu ako mbinguni. Kuna levels huwezi ingia bila baba. Samueli wa kwanza chapter 17 verse 58. Daudi akamuua Goliathi, akaulizwa, whose son are you? Baba yako ni nani? Sina haja na wewe, sitaki kukujua, nataka nijue baba yako ni nani. Nazungumza na mtu hapa ndani. So everybody needs a father. Baba ni mabawa na baba ni mwavuli. Kuna vita hauwezani navyo. Bishop Pius Muiru ndiye anavipigana. The day utatoka kwa hiyo mwavuli unaisha. That's why Bishop, kuna time ukimtafuta hata usiku unampata ako macho. Usiku wa manane ako macho. Why? Hawalali. They watch over you. They pray for you. Usiwahi cheza na mtu anakuombea na anaongea kwa anga yako. Usifikiri ni wewe unatembea, ungekuwa umekufa kitambo sana. Neema ya baba ni nzito, na huyu sio baba tu wa maximum, ni baba hata wa wachungaji wengine wakubwa wako ulimwenguni wanamheshimu. Leo kuna pastor amenitumia message kwa Facebook akaniambia, unawezaje niunganisha na bishop angalau tu nimuone, mhubiri mkubwa ako Dar es Salaam.
angalau nimuone. Ni baba ambaye mpaka leo ako active. Ukimsikia akihubiri, he is a man. Grace ako nayo, potential ako nayo, nguvu ako nayo huna. Anaweza hubiri asubuhi, akahubiri saa 6, akahubiri jioni. Ni pastor yupi anafanya hivyo? Tafuta uone kama yuko. Wa miaka yake hayupo. Heshimu hii madhabahu. Zaidi ya miaka 20 amekuwa akihubiri na akijulikana mpaka leo yuko active. That grace is very strong. Inaweza kufanya ukaenda mileage. Yani unaweza enda viwango vikubwa. Maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu wa baba yako huyo ambaye alikuwa na baba yako atakuwa na wewe. Hapo baba yako alipiga mikutano, hata wewe unaweza ukaipiga kama utanyenyekea. Usiamke asubuhi ukawe bishop. Did you know kuna watu hata kwa Facebook wanaitwa bishop na kwa church ni mshirika? So number one, be a servant. Usikuje madhabahuni utuambie hata mimi ni pastor. Hata ukawe na sauti nzito kuliko baba yako, hauwezi mpita baba yako. Hata ukawa na washirika mara 6 ya babako, still huyo ni baba. Ukimpuuza unaisha. Akikupigia simu baba yako, hata kama kuna kazi ulikuwa unafanya, usimwambie baba niko busy. Umenisikia? Usimwambie baba niko busy. Toka raba, kimbia kwa baba yako, maana baba ni mabawa. Kuna mali huwezi enda mwenyewe, lakini kwa neema ya baba yako utafika. Leo ukienda Zambia na useme mimi ni mtoto wa Bishop Pius Muiru, utakubalika. Ukiingia Tanzania utaje Bishop Pius Muiru, utakubalika. Ukienda Zimbabwe na hata Amerika utakubalika. Hiyo neema nasema ikuje juu yako leo. Mungu wa baba yako atakuwa Mungu wako. Mungu wa baba yako atakuwa Mungu wako. Huyo Mungu wa baba yetu ataponya magonjwa. Sijui ni shida gani ambayo uko nayo, lakini nimekuja nizungumze na mtu leo, nimwambie Mungu wa baba yako akufungulie milango. Mungu wa baba yangu anaenda kupanua mipaka. Ni katika jina la Yesu Kristo. Yeyote naamini neema ya baba, hiyo neema iweze kufungua milango kwako. Neema ya baba impe mtu kazi. Neema ya baba, neema ya baba. Kuna watu walikuwa housemaid, Mungu anabadilisha maisha. Kuna watu wameteswa na kansa, kwa upako wa baba, mahali huwa anasimamia, mahali huwa anakanyagia. Leo ninaingia kwenye haya madhabahu ambaye amebeba neema ya baba. Natangaza haya madhabahu yanafungua watu, haya madhabahu yanapanua mipaka ya watu, haya madhabahu yanafungua anga ya mtu. Nasema nafungua anga ya mtu. Ni nini kimekushinda? Umejaribu na nguvu zako, haikuwezekana. Kwa neema ya baba, kwa neema ya baba, mafuta yaliyo juu ya Bishop Pius Muiru leo ninayaachilia, leo ninayaachilia, leo ninayaachilia, leo ninaachilia, leo ninaachilia. Inua mikono yako juu, sema napotea, sema napotea kwa mara ya kwanza. Nasema kwa mara ya kwanza. Kama unaweza simama, simama sasa. Nasema leo ni leo. Yule pepo alishindana na wewe, hawezani na mafuta maximum. Yule mchawi aling'ang'ana na wewe, hawezani na mafuta maximum. Nasema tena, narudia, ile uchawi ilitumika kinyume na wewe, haiwezani na mafuta maximum. Mafuta yaliyo juu ya baba yangu Bishop Pius Muiru yanaanza kumwagika juu ya watu sasa, yanaanza kumwagika juu ya watu sasa, juu ya watu sasa. Kuna watu wako chini ya upako huu wanapotea neema, Wanapokea neema. Wengine ni wahubiri, wengine ni manabii. Neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Wengine waliacha kuomba, maombi yanaachiliwa. Haya, potea ndio hiyo, haya, potea ndio hiyo neema, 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 neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Wengine ni manabii, neema ya kinabii inaachiliwa. Walio tayari, kila mtu mikono juu. Ndio hiyo inaachiliwa neema, ndio hiyo inaachiliwa neema. Walio tayari waanze kupotea, walio tayari waanze kupotea, walio tayari waanze kupotea. Wa kwanza neema inaachiliwa, wa kwanza neema inaachiliwa. Watu wanajawa na roho, watu wanajawa na roho, watu wanajawa na roho. Funga macho yako kila mtu. Neema inatoka kwenye madhabahu, inatikisa mizimu yote, inatikisa uchawi wote, inatikisa sasa, inatikisa, inavunja vunja. Kuna watu ni manabii. Leo Baba anachagua watu, leo Baba anachagua watu, anaachilia upako, anaachilia upako, anaachilia upako. Wa kwanza ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa. Wa kwanza nimemwona, wa pili neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Hauwezi zuia neema, ndio hiyo inaachiliwa. Neema ya baba yangu, neema ya baba yangu. Watatu, yes, yes, inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Manabii wanainuliwa, manabii wanainuliwa, wahubiri wanainuliwa, wahubiri wanainuliwa, wahubiri wanainuliwa. Ukiniangalia shauri yako, watu wanapewa vipawa, watu wanapewa vipawa. Waliokamatiwa biashara zinarudishwa, waliokamatiwa pesa zinarudishwa, waliokamatiwa Nairobi wanafunguliwa. Leo neema ndio hiyo inaachiliwa, neema inaachiliwa. Waimbaji wanainuliwa, waimbaji wanainuliwa, waimbaji wanainuliwa, waimbaji wanainuliwa, waimbaji wanainuliwa, waimbaji wanainuliwa. Kuna watu saba, hiyo neema inaachiliwa, hiyo neema inaachiliwa. Hawezi zuia, hawezi zuia, hawezi zuia, haiwezi zuia, hawezi zuia. Leo ndio siku, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka. Funga macho yako, inua mikono juu. Neema ya Bishop Pius Muiru inatembelea watu, inatembelea watu. Wako wahubiri watatu Mungu anawagusa, wako wahubiri watatu Mungu anawagusa. Utasikia neema inashuka. Hiyo mikono imeinuliwa, macho funga. Neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Wahubiri watatu, wa kwanza pokea neema, mikono juu kabisa. Walikuibia kipawa, leo kinarudishwa, leo kinarudishwa, leo kinarudishwa. Nyumba imejaa moto, nyumba imejaa moto. Hiyo wanarudishiwa, hiyo wanarudishiwa, hiyo wanarudishiwa. Hawezi zuia hiyo, hawezi zuia hiyo. Hiyo ni power, hawezi ukaizuia, haizuiliki, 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 haizuiliki. Watu wanapokea ndimi mpya, watu wanapokea ndimi mpya, watu wanapokea ndimi mpya, watu wanapokea ndimi mpya, watu wanapokea ndimi mpya. Wanabiashara walioibiwa pesa, walioibiwa pesa, waliopokonywa mashamba, watu waliopokonywa mashamba. Vita za mashamba zinaisha leo, vita za mashamba zinaisha leo, vita za familia zinaisha leo. Neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Yes, hiyo vita vinaisha, hiyo vita vinaisha. Malaika tembea, gusa watu, gusa watu. Hiyo vita zinaisha, hiyo vita zinaisha, hiyo vita zinaisha, hiyo vita zinaisha, vita zinaisha. Mara ya kwanza vita zinaisha, vita zinaisha, vita zinaisha, vita zinaisha. In the name of Rabashakalabaganda Reketerianda rabazakata. Watu wanapokea vipawa. Mikono juu kwa mara ya mwisho. Hiyo neema ikikupita shauri yako. Kuna revival inatokea sahihi. Watu wanainuliwa sahihi. Aliyeshika pesa yako anaiachilia. Aliyeshika pesa yako anaiachilia. Aliyeshika pesa yako anaiachilia. Aliyeshika pesa yako anaiachilia. Aliyekupiga vita kwa hiyo kampuni wanakuachilia. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna watu hatazuia hiyo. Haya inaachiliwa mara saba. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Wa kwanza, wa pili, hata kule nyuma neema inatembea, neema inatembea. Watu wanagusa na malaika. Malaika nikamatie hao, nikamatie hao. Fungua, fungua kamba, fungua hiyo minyororo, toa hiyo minyororo, toa mara moja, toa mara moja, toa mara moja. Shalalalalala. Jesus. Oh Jesus. Mungu wa baba yangu Bishop Mwiru. Mungu wa baba yangu Bishop Mwiru anatembelea watu. Mungu wa baba yangu Bishop Mwiru anainua watu. Mungu wa baba yangu Bishop Mwiru anainua watu. Watu walio chini wanainuliwa. Watu walio chini wanainuliwa. Watu walio chini wanainuliwa. Usibaki na story. Nilianza na Bishop Mwiru. Usibaki na hiyo story. Hatutaki hiyo story. Tunataka neema. Neema hiyo ina penetrate. Unaweza ishi miaka mingi lakini ukaikosa. Leo anza kumheshimu baba yako. Leo anza kuheshimu baba yako. Jesus. Kila jicho limefungwa. Unasema pastor, nataka nijiunganishe na hiyo neema. Umeiona hiyo neema na bado sijamaliza, inatembea. Oh God. Oh God. Kuna watu anga zao zinafunguka. Chukua bahasha, jiunganishe. Unaweza chukua 1000 shillings ukasema mimi najiunganisha leo. Chukua tu bahasha moja hapa na uchukue sadaka yako nzuri na ukuje naye. Sijui hizo bahasha ziko wapi. Oh, zingine ndio hizi. Kimbia haraka. Nataka nione watu wanajiunganisha. Ninaweza jiunganisha na 1000, 5,000. Hata mimi ni mtoto najiunganisha. Najiunganisha. Nahitaji hiyo neema. Nimesikia kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kimekuwa activated kwenye anga. 1000 yako moja, 1,000 yako 5, 7,000, 12,000. Ehe. Harakisha, kimbia kwenye madhabahu. Jiunganishe. Hii mafuta ni mazito. Kimbia kwenye madhabahu. Leo ni siku ya kujiunganisha. Leo ni siku ya kujiunganisha. Hujawahi niona kwa lunch hour. Leo ndio siku ya kwanza. Mimi mwenyewe nimekuwa mfano wa kujiunganisha. Kila mtu, hata ushers, jiunganishe. Hata watumishi tujiunganishe. Hii neema inaenda kutembea kwa kiwango cha juu. Tarehe 12 mwezi wa 12, tarehe 12 mwezi wa 12, tarehe 12, mambo 12 yatafanyika. Mambo 12 yatafanyika. Chukua tu hiyo sadaka yako, kimbia naye kwenye madhabahu, alafu utasimama kwenye hii madhabahu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ukijasimama kwa hiyo madhabahu, shika hiyo madhabahu, mwite Mungu wa hii madhabahu. Ni nani atakimbia? Ni nani atakimbia kwenye madhabahu? Umwambie Bwana Mungu wa Bishop Pius Mwiru, nitetee leo. Mungu wa Bishop Pius Mwiru, nipiganie. Tuko na dakika 5. Mwambie Bwana, ninapomaliza mwaka, Mungu wa Bishop Pius Mwiru, Mungu wa Bishop Pius Mwiru, Mungu wa baba yangu Bishop Pius Mwiru anaanza kutembelea watu. Kuna watu neema inaachiliwa. Neema, neema, neema ya biashara, neema ya huduma, neema ya biashara, neema ya huduma, Neema ya kwenda mataifa, ya kufanya biashara kimataifa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mafuta ya baba yangu, mafuta ya baba yangu, mafuta ya baba yangu, mafuta ya baba yangu, yanitetee, yanipiganie. Mafuta ya baba yangu, mafuta ya baba yangu. Rakatakatakana reketeriana. Kuna watu walisimamishwa, hautasimamishwa tena. Hawatakusimamisha tena, hawatakusimamisha tena, hawatakusimamisha tena. Huduma zetu hazitasimamishwa tena, kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu hazitasimamishwa tena. Neema, neema, neema. Oh Jesus, neema, neema, neema inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Walipokufungia leo unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa. Magonjwa sio na tiba leo yanaachilia watu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo ninatangaza kwa mafuta ya baba yangu vipawa vifunguliwe. Oh my God, the spirit of delay inavunjika, roho ya delay inavunjika, roho ya delay, roho ya kumark time inavunjika. The spirit of delay be broken, be broken, be broken, be broken. Yoyote aliyesimama kwenye hii madhabahu, anga yako ianze kufunguka, anga yako ianze kufunguka. Wanaunganisha kwa television, kwa namba iko kwenye screen. Unapotoa sadaka yako, anga yako ianze kufunguka. Yoyote anajiunganisha, natangaza neema ni mpya, yani neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema ya biashara, neema ya biashara. Jakalabazaya. Weka hiyo bahasha hapo, kama iko kwa simu utaiweka baadaye. Inua mikono yako juu. Uko pale nyuma unasema niko na hii 700, niko na hii 500. Hebu ungana na hawa watu, kuna kitu nataka kufanya. Fungeni macho nyinyi, mko kwa madhabahu. Inua mikono juu. Kama unakuja kimbia kwa haraka, muda wangu ndio huu unayoyoma. Oh God, sitatumia neema yangu, nitatumia neema ya baba yangu. Hata mimi nitatumia neema ya baba yangu. Hiyo neema, kuna watu hapa kwa hii madhabahu wanaanza kujawa na Roho Mtakatifu. Kuna mtu anatoa sadaka yake akiwa nyumbani, hapo alipo anajawa na Roho Mtakatifu. Neema ya Baba inashuka, inashuka. Kuna watu wataanza kuongea na ndimi sasa. Ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa. Hiyo kujiunganisha, umejiunganisha. Hiyo kipawa ilikuwa imejaribu kuinuka ikakataa, ndio hiyo inarudishwa. Umejaribu kuomba ikakataa, umefanya biashara ikakataa, ndio hiyo, ndio hiyo. Kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono hakuna mchawi anaweza shika pesa yako. Hakuna, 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 hakuna mchawi anaweza shika pesa yako. Kwa neema iko kwenye hii madhabahu. Kuna watu wanaanza kujawa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanajawa na Roho Mtakatifu sasa hii kwenye hii madhabahu. Kuna watu wanajawa na Roho Mtakatifu. Kuna watu kansa inapotea.
Kuna watu pressure inaenda. Kuna watu ugonjwa sukari unaondoka, unaondoka, mauti yanaondoka kwa hiyo familia. Mateso ya kutoa na kutolewa ndio hiyo inaisha, ndio hiyo inaisha, ndio hiyo inaisha. Kuna watu watajipata wanafungua vinywa na wanaanza kuomba bila kuambiwa na mtu. Neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Kuna watu wanalipuliwa, kuna neema zinalipuliwa ndani ya watu, kuna neema zinalipuliwa ndani ya watu. Hautazuia hiyo, inaachiliwa mara saba zaidi, inaachiliwa mara saba zaidi. Ni nani anaweza zuia hiyo? Ni nani anaweza zuia hiyo? Ah, sio mchawi, mchawi hawezi. Kuna watu wako kwenye madhabahu, hawataizuia hiyo, hawataizuia hiyo, hawataizuia hiyo, hawataizuia hiyo. Walioiba pesa kwa mikono yako wakapeleka kwa waganga, hiyo mikono inawaka moto. Hiyo mikono ikiwaka moto, hata kwa huyo mchawi kunawaka moto. Waliochukua nguo zako ili ya kwamba kuharibia maisha, nasema sahi, sahi, sahi. Uliolewa ukaachwa, hawakukuacha vizuri. Haya, neema, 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 neema. Ninasikia Bwana akiniambia watu wanaingia kwenye kiwango kingine. Hata kule nyuma ninaona neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Wa kwanza, wa pili, kuna watu 8 wanaguswa na Jehova. Watatu, neema ndio hiyo, haizuiliki, haizuiliki. Wa nne ndio hiyo, watano ndio hiyo, wa sita, neema, neema, neema. Watu wanatembelewa, wanatembelewa. Wa saba, wa nane, wa tisa, yes, inaongezeka, inaongezeka. Wa 10, yes, yes, inaachiliwa, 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 inaachiliwa in the name of Jesus. Inaachiliwa neema, inaachiliwa neema, inaachiliwa neema, inaachiliwa neema, inaachiliwa neema. Inaachiliwa neema, inaachiliwa neema. Hautabaki vile tena, hautateseka tena, hautahangaika tena. Mwanaume leo pokea neema, iende ikusaidie. Ndio hiyo, pokea neema. Utakuwa mhubiri mkubwa, utakuwa mhubiri mkubwa. Neema inaachiliwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neema ya baba yangu. Hiyo kilio umekuwa nayo kwa hiyo nyumba imefika mwisho. Ndio hiyo spirit of rejection inavunjika, ndio hiyo inavunjika, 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 inavunjika in the name of Jesus. Mikono juu, wale wamekaa chini, simama. Neema ya baba yangu ikutembelee. Kwenye TV, neema ya baba yangu ikutembelee. Nasema neema ya baba yangu ikutembelee. Popote ulipo, Kenya, Tanzania, Uganda, every corner, the grace of my Father ikutembelee katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo natangaza neema baba yangu ikakutembelee katika jina la Yesu.
You are watching the GHCI TV, preaching the enriched worldwide with the gospel of Christ.
Jina lapita majina yote ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, lakini jina Yesu linaishi. Jina lapita majina yote ni jina la Yesu. Yapo majina yalikuwepo, Lakini jina Yesu linaishi.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine, yeah, ila jina lako Yesu, yeah, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina ila jina lako, jina la kitama ni Yesu, Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine ila jina lako, jina lenye nguvu ni Yesu, Yesu, ni Yesu, ni Yesu. We worship your holy name. Hakuna jina lingine kama jina lako Yesu. Yeah. Jina lako linainua, jina lako linatakasa, jina lako linauisha Yesu. Rebeshekalamayetelemo. Jina, ila jina lako Yesu. Oh. Jina lenye mamlaka na nguvu zote. Hey. Yesu, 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 Yesu. Jina, jina. Hey. Ila jina lako, jina lenye nguvu. Oh, Yesu, ni Yesu, Yesu, ni Yesu. Thank you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Ni Yesu, ni Yesu. Ita ni Yesu, ni Yesu. Paza sauti yako. Ni Yesu. Ita ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu.